Nikasikia sauti inanijia, na ndio maana ninasema aliyesemesha hapa ni Mungu, sababu sikuwa nawaza. Kwanza tumerudi tumechoka kweli jana. Kuna mahali tumetoka, tumerudi tumechoka sana. Yaani tumechoka na ni usiku kweli kweli. Nilikuwa na vijana wangu wawili. Nilikuwa na vijana wangu hapa, katibu wangu wa vijana. Siku 7. Sasa yaani ilikuwa si rahisi kuwazia tena mambo mengine tena. Lakini nilipoamka tu sauti ikaanza kusema na yaani niliamka tu. Yaani sauti ikanijia ikinikumbusha habari ya kwa nini Tulia amechaguliwa kuwa rais wa mabunge ya dunia. Na wakati nilisoma na nikatafakari vyovyote vya kutafakari, lakini sikuwa na chochote nilichojua ni nini kinaendelea. Yaani mimi niliona tu basi kachaguliwa, tena watu wanasherehekea, wanafurahia, waliofurahia na yeye anafurahia basi. Lakini sauti ndio kwako Mheshimiwa Tulia Ackson, na ninaomba na Rais wa Tanzania ulisikie hii. Inaweza msisikie popote isipokuwa hapa ndio namba moja. Mnaweza mkatafuta kwenye chaneli zote msikute hii, kwa sababu hii ni ufunguzi wa kiungu. Yaani ni Mungu ameyafunua haya. Mimi baada ya kusikia sauti na nijia kuhusu ushindi wa huyu mama, basi nikatulia. Sauti ikaanza kusema maneno haya. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa Mungu kwa Tulia Ackson na rais wetu wa Tanzania. Hii ni agizo la Mungu kwa cheo kipya ambacho amekipata Tulia Ackson, cheo chake kipya. Mungu amesema hivi, cheo hicho alichopata sio kwa ajili ya kusherehekea yeye, cheo hicho alichopewa sio kwa ajili ya familia yake, cheo hicho alichopewa si kwa ajili ya kujiongezea kipato, cheo hicho alichopewa sio kwa ajili ya kupata sifa, cheo hicho alichopewa sio kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba yeye ni ana akili nyingi. Cheo hicho alichopewa Mungu amesema kitakuwa ni upuuzi, tena ni utupu, tena ni bure kama hatafanya haya ambayo Mungu ameniambia wafanye. Na ni mambo nyeti na ya muhimu, na mambo yenyewe ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Tulia Ackson pamoja na Mheshimiwa Tulia Ackson pamoja na rais wetu kuweza kuungana pamoja, kwanza huyu kuwa mkuu wa nchi akiwa mwanamke na huyu mkuu wa mabunge akiwa mwanamke kutoka nchi hiyo hiyo moja, sio vitu vya kawaida, wafahamu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniagiza kuelewa kwamba vitu hivyo walivyo navyo sio kwa ajili ya fahari ya familia. Wakitaka wafe kifo kinachoitwa unakufa kibudu. Si mnafahamu kufa kibudu? Yaani unakufa alafu hakuna chochote kinachobaki kuwa kumbukumbu kwako cha maana. Kwa sababu kama ni urais, amekuwa wengi wamekuwa marais, lakini mtu atakumbuka kwa kitu tofauti. Sawa? Ndio maana ukitoka kwa Nyerere tunamkumbukaga Nyerere kwa sababu tunajua alichokifanya, alileta uhuru, si ndio? Ukitoka hapo heka heka za marais waliopita hapo, yani unakuta vitu vingi kwa sisi tunao search mambo ya muhimu sana. Unakuta kama vile huyapati mambo, kama vile wanaonekana ni wa kawaida, wameendeleza yale yale. Lakini ukija pap kwa Mheshimiwa hayati Magufuli, unaanza kugundua kuna kitu fulani kilifanyika hapa. Sijui mnanielewa? Yaani kuna watu wanajitambua wakiwa kwenye nafasi zao. Kuna watu wanajua sijawekwa hapa kucheza cheza na kukusanya kusanya hela, ninawekwa hapa kuweka kumbukumbu ya daima, nikiondoka watu wanikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ningesikia amina kubwa. Tena nyinyi wanawake ndio mngepiga amina kubwa, kwa sababu kuna jambo linawahusu. Mungu ameniagiza kuwa ni wakati wa ukombozi halisi kwa maisha ya mabinti na wanawake kwa ajili ya vyeo vyao. Na nini unatakiwa wafanye? Tasoma kama jinsi ambavyo nimepokea. Ndio maana ilibidi niandike. Na kama hawatafanya haya, sauti ya Mungu iliniambia, anasema kama hawatafanya haya, binti zao wa sasa na vizazi vyao vinavyofuata watapitia mateso yale yale wanayopitia mabinti na wanawake wanayoyapitia kipindi hiki.
Si unaona kuna watu wanawake wanateseka. Sasa ili Mungu akumbuke vizazi vyao kuwapa nafasi nzuri kwenye maisha, maana hizi nafasi huwa zinapinduka, hizi nafasi huwa zinaenda zinapinduka. Kuna watu wanaendaga wanasauliwa mpaka ukoo wao unasauliwa kwamba walikuwaga chochote huyu, wanasaulika. Si mnafahamu? Sasa ili maandiko yanasema, ili hapa neno la Mungu linasema, maana ni maandiko niliyoandika kwa sababu yametokana na neno la nani? La Mungu, kwamba ili mabinti zao na waliopo sasa na vizazi vyao wawe wakumbukwe na Mungu kwenye nafasi kubwa kubwa hizo, wanatakiwa yafanye hayo. Wasipoyafanya, mateso wanayoyapitia mabinti ambayo nitayazungumza, Mungu amesema hapa, na wamama na wenyewe watayapitia, hao watu wao watayapitia. Yaani watateseka kama wanavyoteseka hawa wasipoyatengeneza haya. Ni wakati wa ukombozi wa mwanamke kwa Tanzania, ndio maana wamepata nafasi hiyo, lakini wanatakiwa waamke, watambue hivyo sasa kwamba watajuta wasipofanya hii haya anayosema Mungu, na kwamba watajutia kwamba kwa nini walipata vyeo na hawakuweza kuvifanyia kazi, kwa sababu siku hizo zitakapokuja, asema Bwana, wataanza kulalamika wakiona mateso ya wanawake wakiwemo watu ndugu zao wa kike wakiteseka, yaani ndugu wa rais wetu Samia na wa kike na ndugu wa Tulia Ackson wa kike, wakati wakianza kuteseka hapo baadaye watajikuta wanaanza kulalamikia utawala uliopo, kumbe wao ndio walitakiwa wayatengeneze kwenye sheria mapema, ili utawala mwingine wayakute yale, wayafuate yale. Sasa wakichemka hapa, tumia Kiswahili cha kawaida, yaani hapa wakijipoteza hapa, wakichukulia tu kwamba natawala kama rais nimalize muda wangu, na huyu akichukulia kwamba ninabuni bunge, ni mkuu wa bunge la dunia, nipitie muda wangu, akawa anatoatoa hoja tu za kujenga huko mataifa mengine, akasahau kutengeneza mambo yaliyoharibika hapa kwenye nchi. Hapa nchi ina mambo yameharibika, nitayasema hapa kwa wanawake. Amen. Mungu anasema vyeo vyao vitakuwa bure kama watafanya haya. Mungu ameagiza hasa kwa Tulia Ackson kuwa ajifunze anasema ajifunze sheria zinazolinda haki za wanawake na mabinti na watoto ambazo zinafanya kazi kule Marekani. Narudia tena, Mungu ameagiza Tulia Ackson afuatilie kwa makini sheria zinazowalinda wanawake za kule mataifa ya Marekani ili azitumie kwa kadri ya mazingira ya Kitanzania kuwalinda wanawake na watoto, mabinti pia, huku kwenye mambo ya mahusiano na mambo ya matunzo ya watoto. Nisikilize vizuri sana. Haya mambo mawili makubwa ndio yaliyonituma na nimeweka hapa: kuwakomboa wanawake wa Kitanzania, mabinti kwenye mahusiano, mateso ya mahusiano, pamoja na watoto kwenye matunzo. Namba moja, akomeshe kabisa mahusiano ya kiholela ya kuhusiana kwa ahadi ya kuoana, mwisho wanawatelekeza hao wanaoahidi na hawapati fidia yoyote katika mateso yao. Yaani nini? Marekani huwezi kuwa na mahusiano na mtu afu ukamwacha kiholela, na anakuchukulia hatua na unanyooshwa. Sijui mnanielewa? Na kwa nini Mungu anasema haya? Yatasaidia pia kutimiza sheria ya Mungu ya kupunguza uasherati na uzinzi. Nisikilize sana rais wetu na Mheshimiwa Tulia Ackson. Yaani hii ni kazi ya Mungu kabisa ukiifanya, alafu ni kazi ya jamii na wataikubali jamii. Mabinti wakiona wamesikia bungeni kunaanza kuzungumzwa swala la kutetea haki za mabinti za mahusiano pamoja na watoto, Yaani ni kwamba hakuna mwanamume atadeti kiholela na kumtelekeza mwanamke kiholela. Nataka niwaambie wanawake, viongozi wa nchi hii, akiwemo namba 1 rais, namba 2 Samia Ackson, Tulia Ackson ambaye amechaguliwa kwenye Dira ya Dunia. Wanawake wa mabinti wanateseka.
Amina.
Mtuulize sisi tunaokutana nao kwenye counseling, wanateseka, wanaonewa, wananyanyasika.
Sana.
Ninao wengine humu wameacha, mmoja hapa simtaji, ameacha mpaka mali zake kwa mwanaume kwa manyanyaso aliyoyapata huko. Wangekuwa wameelimishwa, wanajua sheria na sheria ziko kali, wangenyooshwa wale.
Amina.
Mtu ameacha mpaka vitu vyake, mwanaume alikuwa na kitu, mwanamke ana kitu, kafika kwenye familia kanyanyaswa, yaani manyanyaso, ameamua kukimbia kuacha vyote. Binti wa watu anakuja hapa anaanza kulala chini, ameacha kitanda chake huko. Ngoja niaseme ili kwamba waelewe uchungu huu, Mungu kwa nini anataka ufanyiwe kazi.
Amina.
Watu wameacha, wamenunua vitanda vyao, wamenunua mali zao. Amempenda mwanamume, anasema niwe na mwenzangu, kumbe limeenda kwa ajili ya kumdhulumu huyo mwanamke. Na tufahamu kwamba mwanamke kwa nini anatakiwa atetewe? Mwanamke ni kiumbe anayetakiwa kusaidiwa.
Amina.
Mwanamke ni kiumbe anayetakiwa kusaidiwa. Wanaume wanajiweza.
Amen.
Utajiri wa mwanaume ni nguvu zake.
Amina.
Ana nguvu. Mwanamke unyonge wake ni huo udhaifu wa kuwa mwanamke unamfanya anaonewa. Kama ingekuwa sheria ni kali, manyanyaso mengi mnayoona yasingekuwepo.
Amen.
Sheria zimewekwa za hovyo hovyo, narudia tena, za hovyo. Wewe unampeleka mtu ananyanyasika kwenye dawati, akifika kwenye dawati eti na wenyewe wanasaidia kubembeleza bembeleza hayo mahusiano. Unabembeleza kati mtu ameonewa, mtu kaonewa, unambembeleza. Wewe tafuta ushahidi, wekeni watu wapelelezi kupeleleza maonevu aliyoyapata mtu, yakithibitika ni kweli, nyoosheni huyo.
Amina.
Wala haina haja ya kutumia sheria ile muda mrefu. Piga hata vifungo vya mwezi mmoja mmoja tunatosha. Mwanamume anafanya uhuni huo, piga kifungo cha mwezi mmoja. Mwanamume amedeti na mwanamke, wapewe taratibu mabinti zetu. Mimi sijazaa binti, lakini nawaonea huruma mabinti.
Amina.
Wanapotezewa muda, wananyanyaswa, alafu ameaminishwa atamuoa, kamchezea miaka mitatu minne, ana mdambo kama takataka, alafu saa hiyo yule binti anasikia kachumbiwa mwingine ndio anakwenda kumuoa, alafu huyu kaachwa tu hivi. Nataka niwaambie, ni mama yake nani anakubali unyanyasaji wa namna hiyo? Kama wewe Tulia Ackson ni mama na pia una watoto, na unajua Rais Samia ni mama na una watoto, ungependa binti wako afanyiwe unyama kama huu? Achezewe na mtu miaka mitatu minne, alafu adampiwe? Hiyo ni namba moja, kudampiwa kwa mama, kwa mwanamke mwenyewe. Na alimwambia atamuoa. Kuanzia sasa wekeni sheria, mtu akisema nitakuoa, mwambie hakuna neno. Kuna taratibu zipo kwenye ofisi za kata ziwekwe.
Amina.
Twende kwenye ofisi za kata tukasaini kwamba wewe ni mchumba wangu. Yaani ule uchumba wenyewe usainiwe, ili akitaka kujing'oa afikiri mara mbili adhabu atakayoipata.
Amen.
Piga kama miezi miwili ndani, akitoka alipe faini ya usumbufu wa kumpotezea muda, na ikadiriwe kabisa kama amemchezea mwaka mmoja, basi mshahara wa kumlipa huyo mchumba mwaka mzima aliyekuwa na mdeti alipe.
Amina. Amen.
Tuone kama kutakuwa kuna mahusiano ya kipumbavu. Kwanza mtatupunguzia kabisa na mahubiri hubiri ya kukemea uzinzi kila siku.
Amina.
Wewe unafikiri watoto wa kike wanapenda mambo ya uzinzi? Hawapendi, ni wa kiume wanasababisha.
Amina.
Wanawake wote ndoto zao ni kuolewa. Nakwambia hivi, chukua wanawake 100 hapa waweke, waulize ni wangapi wanapenda mambo ya kuzurazura na mwanaume.
Kuna anayependa.
Wanawake hawapendi tabia ya kuzurulisha, ni wanaume ndio wanapenda.
Amina.
Kwani mimi pia si mwanaume, sinajua nilikotokea?
Amina.
Sisi ndio visabisabina. Niangalieni kisaikolojia, hakuna mwanamke anataka kuchezewa, kuachwa, kucheza hayupo.
Amina.
Ndio maana kundi la wanawake waliokuwepo nje ya ukahaba biashara ni wachache, ni wengi kuliko walio kwenye biashara ya ukahaba. Kwa nini? Wanaotaka kuchezeka chezeka sio wengi, ni wachache.
Amina. Amina.
Ukichukua wanawake 10 waweke hapa, Waambie jamani, ni nani hapa anapenda kuchezewa chezewa tu alafu aachwe? Unaweza ukakosa kabisa. Utaona mimi nataka nipate mtu wangu tuyajenge maisha. Yaani ndoto ya mwanamke yeyote ni kuyajenga maisha. Sasa hivi visheria sheria vya juu juu hivi, mshauriane. Tena napo ni ndoa. Wanaacha kwamba kabla ya ndoa watu washapigika kweli kweli. Kuna mateso hapa kwenye mambo ya kudeti, kwenye mahusiano ya kawaida hapa kuna mateso. Yadhibitiwe.
Amina.
Yadhibitiwe. Alafu muone kama mtakumbukwa katika nafasi zenu mlizopewa. Mheshimiwa Rais wangu pamoja na Samia Ackson na Tulia Ackson, mtakumbukwa. Komesha kabisa mambo ya ovyo, na faida itakayopatikana ni hii. Kwanza kutakuwa na ndoa na watoto wa mitaani watapungua.
Amina.
Hii ni namba moja. Ni namba moja. Lazima walipe fidia ya mateso aliyoyapata kwa kudanganywa kwamba atamuoa na hakumuoa.
Amina.
Haiwezekani tukimbilie tu kwenye ndoa tu. Mtu kabla hajafika kwenye ndoa keshatapeliwa ile mbaya, keshapigika ile mbaya. Tumlinde mwanamke hapa hapa mwanzoni hapa kwenye kuchumbiwa hapa kwenye kudeti hapa.
Amina.
Alindwe mwanamke.
Amina.
Tutapata wamama wa nguvu wa maana. Hao watu ndio makanisa. Ndio watumishi wa Mungu, kwa sababu hili jambo ni la Mungu, ni la kiungu. Mungu alikuja kimungu. Watumishi wa Mungu sio kwamba hawaumii hilo, wanaliona, ila sasa hawajui watalifanyeje. Ila nimepewa ujumbe kwa niaba ya watumishi wa Mungu wote, mwanamke aanze kutetewa kuanzia pale kwenye mahusiano ya chini ya kawaida, ili mwanamke mwenyewe labda asiamue kuchukua hiyo hatua ya awali. Wekeni wazi, weka kwenye ofisi za kata mikataba ya mahusiano, sio ndoa, mahusiano tu ya kwanza, ili uchumba unapoanza uwe ni kisheria.
Amina.
Si kanisani tuna ile ya kisheria ya pete si na nini, na kule mitaani vile vile iwepo ya uchumba wa kisheria, sio ndoa tu, ili kuepusha haya mambo ya usanii wa kuchezea watoto wa kike. Mimi nawaulizeni, hata wewe mwanamume, waonaje dada yako akichezewa? Unafurahia? Mimi kuna kipindi nilitamani nimtwange ngumi shemeji yangu. Haya mambo yanauma ni watu kwa sababu hatunaga muda wa kutulia kutafakari, yanaumiza. Nilitamani nimtwange ngumi shemeji yangu. Nikamwambia huwezi kufanya upumbavu hapo. Chezee dada yangu hapo, unafika mahali umtupe tupe, utanyoosha maelezo. Utanyoosha maelezo. Hakuna mwanamume mwenye akili timamu angependa binti yake achezewe chezewe hapo atupe. Nani anakubali ujinga huo? Sasa kukiwekwa sheria, hakuna binti atachezewa. Labda aamue mwenyewe kwamba mimi mwenyewe nimeamua nichezewe alafu niache. Hiyo aamue mwenyewe. Lakini kuna kundi kubwa la watu ambao wanaonekana wazi hawapendi kuchezewa, wangependa ndoa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ameagiza kama Samia Tulia Ackson kwenye cheo chake atacheza vizuri, atasimama kwenye nafasi yake, aweke historia kwa kuweka sheria kali ya kumlinda mwanamke kuliko zilizopo. Hizi zilizopo za babaishaji tu. Mimi nikiangalia sheria za watoto wangu walioko Marekani, unaziona zilivyo ngumu. Mwanamke achezewi ovyo. Na kuambia mwanamke aachiwe ovyo. Mtu anafikiria ataachaje, anawaza jinsi gani atamwacha. Ile ni kusaidia sisi. Kwa nini watu wa shetani sheria zao za mahusiano ya jinsia moja wanazipigia debe namna hii? Kwa nini haya hii ya kweli nzuri hii isipigiwe debe na nguvu nyingi? Kwa nini waovu huko mpaka kwenye mabunge huko sheria ya jinsia moja wenzenu wanatumia nguvu nyingi? Ninyi mmepata nafasi za kimataifa, tena ni wanawake. Tumia nafasi ya kuokoa maisha ya mwanamke, kama si ya duniani. Anza Tanzania kwanza, mama Tulia Ackson. Anza Tanzania, okoa mabinti wa Tanzania, watakushukuru maisha yote, watakufurahia maisha yote kwamba tunamshukuru Tulia Ackson alifanya kitu. Lakini kama hutafanya haya utakumbuki kwa lolote. Yaani kwamba umekuwa eti mkuu rais wa mabunge duniani. So what? Mimi nanisaidia nini? Ngoja niwaambie, asipofanya hivi yeye kuwa rais wa mabunge inakusaidia nini wewe? Eti anasaidia taifa kwa lipi? Kwa sababu kama bunge anatakiwa tubadilishe sheria, si ndio?
Amina.
Tengeneze sheria ziwe za maana. Zikitengeneza sheria ziwe za maana, tunasema kuwa rais wa mabunge ya dunia imeleta faida. Haleluya! Nataka mwanamke aokolewe maisha yake. Napata shida wanavyonyanyasika. Yaani ukiuliza, ukipata mabinti hapa, yaani ukimkosa binti aliyenyanyasika kwenye mahusiano hapa, wewe una bahati mbaya. Jaribuni hata kwa wachungaji mnaotazama. Chukua mabinti wako wote pale, pita na mmoja mmoja, angalia hesabu ni wangapi walionyanyasika kijinsia, yaani kwa maana kwamba wamechezewa na kupotezewa muda alafu wakaachwa. Utaona idadi yake inapokuwa kubwa, ndio utajua hili jambo ninalozungumza lina make sense, lina maana kubwa sana. Sasa achana na hiyo kumwacha tu binti. Mama Samia rais wetu pamoja na Tulia Ackson, huu ujumbe msiufanyie mchezo. Na bunge la Tanzania ujumbe huu msiufanyie mchezo, na unaletwa kwenu unaletwa kwa mujibu kabisa wa sauti ya Mungu. Mkiupuuza nyinyi wenyewe kwa baadaye mtaanza kelele, haya mambo yamezidi, haya mambo yamezidi. Mnakumbuka kipindi fulani ni kama vile kuna kiongozi mmoja ambaye hivi juzi kachaguliwa tena, anaitwa Makonda. Mimi natamani angerudi kwenye mstari. Mnakumbuka Makonda kuna sheria fulani alianzisha?
Amen.
Mnaikumbuka?
Amen.
Ilikuwa ni sheria gani ile ya kutetea wanawake?
Wababa waliotelekeza watoto.
Wababa waliotelekeza watoto. Tena ndio nimekumbuka sasa hivi hapa, nilikuwa nimesahau. Yaani hapa Mungu yuko kazini ananikumbusha. Na yeye karudi tena kwenye nafasi. Fufueni yote mliokuwa mmeyazika ambayo ilikuwa inakwenda kuokoa maisha ya mwanamke. Eti wakaogopa eti kwamba kuna mabosi wengine na wenyewe wametelekeza. Tena hao mabosi wenye nafasi kubwa hao ndio wanafanyaga uhuni wa hali ya juu. Mtachoma moto nyinyi mabosi nyinyi. Mnaotelekeza mitoto mabosi, mtachoma moto. Yaani mtaungua nyinyi mpaka mwe majivu, hamtabaki mkaji. Fadhali mkaa utafaa kupikia tena. Mimi nimeshashughulikia kesi za mabosi. Yaani mtu ananiambia kabisa, baba, ni mtu ana uwezo, nimejitahidi kwenda huko na huko. Kwanza visheria vya kuwabana waizi ndio vimekuwa vikali. Sheria za kuokoa maisha ya mtu eti nyepesi. Unaona maajabu haya? Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya mwizi wa kuku ndio imekuwa kali kwenye katiba jela. Sheria kwenda kutesa maisha ya mtu unayaacha. Hebu mwachie mtu vipi? Ile ya Makonda ile ndio hii ya pili B nimepewa hapa. Anasema Mungu ameagiza pia, tungeni sheria kali kulinda watoto wanaozaliwa kiholela na kutelekezwa kwa mama zao, ili kukomesha wanaume wanaotumia udhaifu wa mwanamke kuzaa nao ovyo ovyo kisha kuwakimbia, ili kupunguza watoto wa ukosefu wa maadili. Kwa kuwa jamii isiyo na maadili huzaliwa katikati ya viongozi wasio na maadili, kwa kuachia wazazi wasio na maadili kuendelea kuzaa ovyo. Sikiliza, viongozi huwa wanakimbilia kulaumu hali ya wananchi walivyo. Yaani ukorofi unaoendelea kwa wananchi, viongozi wanakimbiaga kwenda kulaumu matawi na matunda. Kwa nini umezaliwa mlimao? Nilifikiri ni machungwa. Kwa nini umezaliwa malimao? Nilifikiri ni machungwa. Kwani ukuona tangu mwanzo kuangalia kwamba una miba miba? Ukuona miba miba inajitokeza hivi ya milimao. Hiyo kwa nini? Yaani jamii imekuwa unaleta mawashawasha mapi. Hao watu kabla ya kuja mawashawasha, kwanza mliwaachia nyewe wenyewe kwenye tawala zenu wakaharibika. Wakati na masomo nafanya masomo ya degree, tuliambiwa hivi, jamii iliyoharibika huwa hailaumiwi, wanaolaumiwa ni wazazi wa kizazi hicho, ndio walioharibika na wakasababisha jamii yao ikaharibika. Yaani huwezi kupata jamii ya hovyo isipokuwa palikuwa na mzazi wa hovyo.
Amina.
Sasa kama baba anarudi saa 8 amelewa na kijana wake wa kiume anamuona baba anarudi amelewa, unategemea kija kioo kijana hataweza kuiga hiyo tabia?
Taiga naye tarudi asubuhi.
Atarudi mpaka asubuhi, maana damu ya mtoto inakuwa ina zaidi.
Amen.
Kuna vitu vya hovyo ambavyo ni lazima tuwe tunazingatia kwenye familia zetu. Tunaharibu familia hovyo.
Sema.
Kwa mtu yeyote anayejielewa kwamba duniani yupo kwa makusudi, hawezi kuishi maisha ya hovyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maadili ni kitu cha maana sana.
Amina.
Kama wewe ni mlevi na mnakunywa na mke wako, nendeni wote mrudi mapema. Kama mkeo hanywi, basi na wewe bado humtaki Yesu, Kanywe, rudi mapema, mtoto asijue na usilewe, urudi na akili zako timamu. Juzi nimekutana na mtu hapo, niko na kijana wangu, yaani nilimuonea huruma, nilitamani, nilisema yaani ningekuwa naweza kujigawanya mara mbili, ningesema kwamba basi kipande changu kimoja kimsaidie huyu baba aende afike nyumbani. Kalewa, kaja kasimama nyuma ya gari yangu, kasimamisha gari yake nyuma ya gari yangu. Kwanza kaniona, kananiambia, yaani ananiita. Mimi nikajua nasema nini huyu? Akaniambia yuko ndani anaendesha huko huko. Nikamwambia vipi? Akasema naomba nisikilize. Ni njia ya kwenda Segerea. Ni Segerea? Njia ya kwenda Segerea iko wapi? Nikamwambia Segerea ni hii moja kwa moja. Nikamwambia lakini hivyo ulivyo mbona uko hivyo? Sasa utafikaje? Achana naye, achana naye. Kwa hiyo nikipita yeye Segerea nitatokea Tegeta eh? Nikamwambia kweli unaenda wapi? Si mnielewe je? Ni Tegeta. Nikamwambia Tegeta unataka upitie Segerea. Unataka utengeneze mduara. Yaani unaenda hapa, unaenda na hivi. Mungu atusaidie sana. Nikamwambia sasa unakwenda Tegeta, unakwenda Segerea. Yaani mpaka nani akashangaa. Akasema Tegeta. Nikamwambia sasa njia unayoijua wewe ni ipi? Kwa sababu yaani yuko chakali, hana msaidizi, anaendesha mwenyewe. Mke wake kakaa huko anasema mume anakuja, kumbe ni marehemu mtarajiwa, saa yoyote anageuka kuwa maiti. Yeye amelewa chakali, unaendesha gari umelewa. Hebu fikiria. Mimi mwenyewe na akili zangu tu usiku kuendesha, huwa naendesha moyo uko juu juu namna hii usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii iliyoharibika inatokana na kizazi kilichoharibika na watawala walioharibika. Kama watawala walikuwa wako bright, wanaelewa, wangechunguza ni kitu gani kinasababisha mambo yawe ovyo, wangekishughulikia kwenye sheria zao mapema ili kukomesha hicho kitu. Maana Mungu anapomweka mtu kuwa pale juu, maana yake aweke taratibu zitakazofanya tawala iweze kwenda vizuri. Samia Ackson yanakuhusu haya. Mungu ameonya kwamba mtakuja jibu mbele zake. Mtakuja jibu mbele zake. Ni kipi kitakuwa cha tofauti kama kiongozi wa kike hakuleta mageuzi? Mungu amesema wanawake wengi wanaonewa nchini, wanateseka hovyo na maisha. Chanzo ni usimamizi mbovu wa viongozi wa jamii husika ambao hawatumii vizuri vyeo vyao wanavyopata kutatua matatizo hayo. Hudhani wamepewa vyeo ili kusifiwa, kuongeza jina, kipato na mwisho hufa. Hawaachi historia yoyote iliyotukuka juu ya jamii. Viongozi waovu wakipewa nafasi, wao husimamia uovu wao vizuri sana, haswa masuala hayo ya masuala ya mahusiano ya jinsia moja. Wanayapigia njia yote hadi kwa hela. Yaani mambo ya hovyo watu wanagharamia mpaka kwa hela. Leo umepata nafasi, Tulia Ackson, tafadhali. Tena wewe ni mtu wa Mbeya kama niko toka mimi. Weka historia kwenye taifa letu, weka historia hata kwenye mkoa wa Mbeya, useme alitoka mtu mmoja Mbeya. Mwanza tuna kumbukumbu ya hayati Magufuli, hatutaisahau. Weka nidhamu kwenye ofisi, ukiingia kwenye ofisi hapo ndo yaani kipindi cha hayati yule ndio mara ya kwanza mimi kuweza kumtetemesha kiongozi kwenye ofisi nikiwa mwananchi wa kawaida. Fika pale, maana kisishajua kwamba msimamo wa rais hataki mchezo kwenye mambo haya. Nimeenda pale najitambua vizuri, nimeomba huduma, ilikuwa ni huduma fulani. Nimeomba huduma kumbe wana sababu, wana tabia za masuala ya rushwa nyingi. Yaani huduma ni halali kabisa na mimi ndio natakiwa nilipie kwa ajili ya kuipa serikali hela, bado lazima uhonge ndio upate huduma. Nikaenda siku hiyo, mkurugenzi yule nikamkuta hayupo, sasa msaidizi wake yuko pale, akaniambia ulikuwa unataka nini? Anatikisa miguu namna hii kwenye anazunguka zunguka kwenye kiyoyozi chake. Ulikuwa unataka? Nilikuwa nataka jamani, mwezi wa tatu huu nimeomba na kutokana na mkataba wenu hapa inasema ni siku 90 iwe tayari imeshafikia. Sasa mwezi umeingia wa 4 na bado. Oh, unajua nini? Vifaa vinasumbua, vifaa kidogo vina shida. Nikamwambia mbona naona wenzangu wanaunganishiwa, mimi vipi? Wakati huo nishapata taarifa hapo chini Kwamba yaani hapo utasota mpaka miezi 6 kama hutakuwa na njia nyingine. Wenzako wamesoteshwa hapo mpaka imekuwa. Nikamwambia kwa mimi atatia akili. Wakati naenda kumhoji vile, nimewasha simu yangu, nimeweka rekodi, nikaiweka hapa. Nikasema huyu leo atajua wananchi nao wana nguvu yao sometime. Nimeweka rekodi ili ajibu majibu yake alafu aone kazi yake. Kwa hiyo nikawa nina mhoji taratibu. Sasa akasema, unajua kipindi hiki kigumu sana. Kigumu. Sasa si unajua mwenyewe utawala huu ulivyo mgumu. Mkurugenzi mzima msaidizi unaanza kusema utawala wako. Utawala mgumu. Eti mgumu kwa maana kwamba hautaki easy, yani kuachiachia hela. Kwa hiyo ndio maana unakuta mambo yanakuwa magumu. Kabisa sasa ina maana yani kwamba mkipata hizo hela ndio mfanye huduma. Huduma sisi zipo na serikali ndio inatoa. Akasema sasa mbona kama unanipangia? Nikamwambia mimi nakwambia naomba unijibu bwana. Huduma nitapata au sitapata? Sasa sikiliza. Wewe naona kama vile una taabu wewe. Nikamwambia ndugu yangu sijakuja kuleta taabu. Nijibu huduma yangu nitapata ama sipati, na nimeshalipia kihalali, ili ikiwezekana niende mahakamani nikadai kurudishiwa pesa yangu ambayo nimeshaingiza kwenye muamala wa serikali. Nataka nirudishiwe. Na nilipanga niende mahakamani. Nilipanga nikachukua mwanasheria nikadai pesa yangu ambayo kihalali mkataba umeisha siku 90 sijarudishiwa. Nikawapeleke serikali mahakamani kwa kuto kuniunganishia huduma kihalali wakati tayari nimeshalipia. Mimi sina mchezo kwenye mambo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, sasa sikiliza, nakuruhusu nenda popote unapoenda. Nikamwambia okay, hakuna neno. Asijue nimeshanasa yote. Nikatoka nje nikazima pop, nikaenda pale chini nikamkuta askari. Toka gorofani kaja chini nikamkuta askari. Nikamwambia hivi, mchezo wa wananchi kuchezewa chezewa kwenye hiyo ofisi, safari ndio mwisho. Safari ndio mwisho. Mtakiona kitakachotokea. Sinaondoka hapa, sikanyagi hapa, lakini wao ndio watakaonitafuta mimi. Kumbe kuna afisa mmoja alikuwa ananisikia pale pembeni. Sijui alipanda huko juu haraka haraka kwenda kutoa taarifa. Yaani mimi naondoka nikafika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, nilipokosa tu nikarudi moja kwa moja nyumbani nikisubiri ahadi ya appointment kwenda kumwona mkuu wa mkoa. Siku ya pili tu, yani aliniambia hakuna vifaa. Na hiyo ni jioni, ni kwamba vifaa haviwezi kupatikana ndani ya usiku. Havijakuja yani kule mkoani. Si maana yake lazima nisubiri siku kadhaa. Yaani sijui vifaa vilitoka wapi. Siku ya pili nafikiri alimwambiwa kwamba huyu mtu aliyekuja ni mtata, atakusumbua. Asubuhi asubuhi napigiwa simu kutoka site. Baba mtumishi, samahani tuko site hapa, tumekuletea kuja kukuunganishia. Tunaweza kukupata hapa site. Haleluya! Nikasema hawa watu hivi hawa watu wamezaliwa na nani? Watu wapumbavu kama hawa wanawekwa kwenye ofisi, hawafanyi mambo kiuadilifu, wanafanya mambo hovyo. Yaani wakati msomi mwingine yuko kule anahaha apate kazi aifanye kwa nidhamu zote, kuna mtu ameweka ofisini pale anafanya mambo kihuni. Hao watu yaani mimi niseme hivi, huyo Mungu ni heri tu abaki na hiyo sifa yake aliyonayo. Angeniweka mimi wala yaani dunia isingebaki. Yaani Mungu kwa kweli mwacheni aitwe nani? Yaani kuwahurumia mpaka wahuni wa namna hii wamelia kupata kazi, amepata kazi, hapo unakuja anakuletea usanii. Yaani mimi ingekuwa analeta usanii tu namna hii, siku ya pili tunamtokea malaika, natuma malaika wangu amtokee bosi wake, fukuza kazi ile fulani, kwisha. Wangetia adabu. Ni hivyo, Mungu ni wa huruma sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza ujumbe huu maalum kabisa kwa ajili ya viongozi wangu wawili. Tafadhali naomba muweke CV yenu vizuri mnapotoka kwenye nafasi zenu kama wanawake mliopata nafasi kwenye nchi hii. Mama Samia ukasimuliwe na watu kwamba kwa kweli kipindi cha Mama Samia wanawake walikombolewa. Sio wanawake wawe wanalia tu. Wanawake wanafanyia mambo ya ajabu kwa sababu ya vitu vya ovyo ovyo kijinga tu, ambavyo kama ingekuwa rais wa kike amevichunguza, amevijua, amefanya upelelezi, angeleta matokeo mazuri sana. Kile alichojaribu Makonda pale ilikuwa wanaelekea kuleta ukombozi wa mwanamke kipindi kile. Huwezi kupelekeza mtoto alafu ukamtupa mtoto, hana hatia, umemzaa mwenyewe. Nakwambia ningelikuwa mimi ndio rais, ndio niko bungeni, utelekeze mtoto, umemtelekeza, nitakuchunguza mpaka chumbani nijue kweli huna hela, unalala njaa, Lakini kama unapata hela ya ugali hata mlo mara moja, mtagawana nusu kwa nusu na mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Uwezekani kuwepo dunia kuzaa ovyo kama limbwa bwana. Unazaa kama lipaka tu, unazaa unaacha, unazaa unaacha kama linani, kama sio binadamu. Watu nchi ikae kwa nidhamu. Kwanza inakuwa ni baraka kwenye nchi. Ndio maana wenzetu mataifa ya kule juu wamebarikiwa kwa sababu wanasimamia sana haki za watu, hata kama zingine zinazidi za ovyo, lakini ni kwa sababu wale wa ovyo nao wanasimama nazo. Lakini zile za kweli, wale wa kweli, yaani mwanamke, yaani unasikia mwanaume anakuwa ana hofu, mwanaume anajipanga kumwendea mdada kumwambia nakupenda kwa kumchezea, anafikiria mara mbili. Nimemaliza ujumbe.